Simba Sports Club imejitoa kwenye michuano ya KagameCup ambayo ingeanza mwezi wa 7, nazungumzia mwezi Julai. Kwa nini na ni imekuwaje? Kwa nini na imekuwaje? Sababu ninazo na nitakwambia ni kitu gani ambacho kimefanya Simba itoe taarifa za kujitoa kwenye michuano hiyo ama kwenye mashindano hayo ambayo pia ingeenda kushiriki na huenda ingevuna pesa ama ingerejea na kikombe kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Jiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, then ubakie na sisi kwa sababu huwezi kuzipata taarifa hizi sehemu nyingine yoyote isipokuwa hapa Voice Kitaa TV. Sasa mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club ambao wameamua kujitoa kwenye michuano ya kombe la Kagame ambayo imepangwa kuanza kutimua vumbi ama kufanyika kuanzia mwezi wa 7, nazungumzia Julai mwaka huu 2019, hapo kwa majirani zetu nchini Rwanda. Lakini pia baada ya taarifa hizo ambazo zimetolewa na kikosi cha Simba ama na uongozi wa Simba, amezungumza mtendaji mkuu wa Simba Magori ambaye amesema kuwa ni kweli wameamua kujitoa kwenye michuano hiyo huku kutokana na kubanwa na ratiba ambayo wanayo. Na mnukuu Magori anasema muda wa maandalizi ya msimu ujao ni finyu, kwani kuna baadhi ya wachezaji wako kwenye AFCON na watakaporejea hawatakuwa na muda wa kutosha wa kuwa pamoja na timu. Amesema mpango wao ni kuweka kambi ya muda usiopungua wiki 6 nje ya nchi wakiwa na dhamira ya kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye ligi ya mabingwa Afrika, hivyo ratiba ya Kagame itaingiliana na ratiba ya kambi. Na mnukuu anasema hivi: tumepanga kufanya pre-season ya wiki 6 kwa kuwa tuna lengo la kufanya vizuri zaidi kwenye msimu ujao kwenye mashindano ya kimataifa, amesema Magori, na kuweka bayana kuwa tayari wameshaiandikia barua TFF juu ya uamuzi huo ambao Simba Sports Club wameamua kuchukua kwa ajili ya kuweza kujitoa kwenye mashindano hayo ambayo yatafanyika mwezi wa 7. Kupitia kwenye mtandao wa Instagram wa Simba Tanzania, taarifa ambayo wameiweka ni kuhusiana na hiki ambacho nilikuwa nakizungumza, taarifa kwa umma kwamba klabu inatoa taarifa kwa wanachama na mashabiki kwamba mwaka huu hatutashiriki mashindano ya kombe la Kagame ambayo yatafanyika mwezi Julai jijini Kigali, Rwanda. Sababu za kutoshiriki ni kuingiliana kwa muda ambao tutakuwa kwenye maandalizi ya msimu mpya. Tayari uongozi wa shirikisho la soka nchini TFF umeshajulishwa juu ya uamuzi huu. Taarifa hii imetolewa na Simba Sports Club kwenda kwa wanachama pamoja na wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo kuhusiana na taarifa za wao kuweza kujitoa kwenye michuano hiyo. Maoni yako ni yapi baada ya kikosi cha Simba kuweza kujitoa na sababu ambazo wamezitoa ni hizo, kwamba ratiba itaingiliana na ratiba ya mechi zao za kujiandaa na msimu kwa maana ya pre-season ambayo wamepanga kwenda kufanya wiki 6, hivyo ratiba itakuwa imewabana zaidi, ndio maana wamefikia uamuzi huo ambao wameufanya. Jiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo, na ubakie hapa hapa kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambayo unaweza kuzipata taarifa hizi.